Wanasema ile Diamond aliua. Mimi mwenyewe hapana, ile kaua mwenyewe, ile mimi siwezi.
Au ulikuwa wewe idea?
Ale Simba Dangote. Ah! We zombi we. Ah, ile kaua we. Amna, yani kikubwa Diamond ni mbunifu. Diamond ni mtu ambaye ana maneno mengi. Diamond ni mtu ambaye aishiwi utamu wa maneno na radha pia. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba Diamond ni mtu ambaye umeona kama leo hii festival ya Wasafi Festival, hebu angalia Diamond anachokifanya. Angekuwa na roho mbaya, hawa wasanii usingeona hapo anaimba, angeimba peke yake. Naongea uongo? Hii show inaitwa Wasafi Festival. Unaona kina Billnass wanaimba vizuri, wana perform vizuri. G Nako piga show kali. Yaani watu wanapiga mashow, yani Zuchu analiamsha show kali, Lava Lava show kali. Lazima ujifunze, ni mtu ambaye anafungua fursa kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi natoa respect kwa Diamond kwa kile anachokifanya. Safi sana.
Okay, nataka pia kujua tofauti yako wewe na wasanii wengine katika utendaji wa kazi ni upi?
Ah, mimi niko tofauti sana. Utofauti wangu mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Ndio maana watu wengi wananionea wivu. Ukiwa utumii hivyo vitu wanakuonea wivu, watasingizia asitumie hivyo vinywaji, hivyo vilevi. Huyo anapenda chini. Chini wapi? Kila mtu anashuka chini, kwani ukienda chooni unajisaidia umesimama na wewe utashuka chini.
Kwani kuna wasanii wanavuta mabangi?
Eh?
Kuna wasanii wanavuta mabangi hapa?
Ah, ni wengi sana wanapuliza. Wanapuliza sana. Ule moshi ule ni tatizo, saa zingine ule moshi unasababisha watu washindwe kufika Arusha.
H Baba, ni lini utaacha kudai haki yako na ukayaacha yaishe haya ambayo yalikuwa yanaendelea baina yako na huyu ambaye unamtaja kama Nyadundo?
Ah, siwezi kuacha kudai haki yangu. Haki huwa mtu aachi. Yaani narudia, kama hajalipa pesa, hajalipa jasho langu mpaka leo, mimi siingii mwanandani bila kulipwa, na yeye haingii mwanandani bila kulipa deni.
Lini litalipwa tu.
Deni langu litalipwa, lile ni jasho langu.
Na asipokulipa?
Sishasema, nishatamka. Uingii mwanandani bila kulipa deni, na mimi siingizi mwanandani sababu nadai. Ndio maana huwa wanauliza ni nani anamdai marehemu, unajitokeza mimi hapa, wanazuia kwanza. Ni nani anadaiwa, watu wanasema Nyadundo, unapigiwa simu hata kama upo, ulipe deni. We mdogo wangu vipi wewe?
Kwa nini
Mamilioni ya mapesa huwezi kula peke yako, mwenzio akashindwa kula hata 100. Alafu tunachekeana kijinga. Bora hata tungesema basi milioni 10. Zaidi ya milioni 200 wananiambia mimi nikae kimya. Yaani nyinyi mnaona kama ni vitu vya kawaida tu, yani mtu akae kimya. Yaani zaidi ya milioni 200 mimi nikae kimya. Nitaongea, nadai haki yangu. Ile ni haki yangu na wimbo ulikuwa wa kwangu, ile ni haki yangu. Alitumia ujanja ujanja, tukabadilisha jina, akatangulia yeye. Sawa, nilisema haina shida. Akaniambia bana, tutagawana maokoto, haina shida. Huwezi kula peke yako. Huwezi kula peke yako. Utalipa. Yaani hata kama mimi nimetangulia, yeye atalipa hiyo hela. Hamtaamini ninachongea. Maubadi alikuwa anazungumza kila siku. Jamani yeye, hawa wasanii wananifuatilia, wananifanyia vitu vya ajabu watu. Ah, huyu tumemzoea sababu katoka kule. Jamani, aune anatia huruma. Jamani, haya kafa. Dunia nzima simegeuka. Kila mtu Maubadi jamani, jamani. Itarudia kwa H Baba. Sababu tunaongea kila siku hamtuelewi. Na nione mtu anasogea kunisaidia sipo. Nisaidie hapa kipindi hiki nipo naongea.
Mmevunja umoja wa machawa, sasa hivi MWIJAKU mmemweka pembeni.
Nani?
MWIJAKU.
Kwenye nini?
Mmevunja umoja wa machawa, mlikuwa pamoja kwenye kazi actually Wasafi Bet, lakini sasa hivi hamko pamoja tena.
Au machano akina nani?
MWIJAKU, BABALEVO
Wanao rafiki zako au
mkifanya nao kazi pamoja.
Wale sio machawa, sio. Mnajua nyinyi mnachukulia kauli tofauti sana. MWIJAKU sio chawa. Chawa ni BABALEVO. Alisema mimi ni chawa Pro Max. Mimi. Je, ushamsikia nani mwingine akasema? Ushamsikia Doto Magari anakuambia mimi ni chawa? Ushasikia H Baba amekwambia ni chawa? Fuata kauli ya mtu. Mimi naitwa H Baba mzee wa fact, mimi naongea ukweli. Doto Magari anakuambia mimi nauza magari, ni Doto Magari.
Dalali.
Dalali wa magari. Ushaelewa? MWIJAKU ndiye anamuiga BABALEVO. Sasa jiulize, msomi anamuiga mtu ambaye hajasoma. Yeye anamtukana mwenzie hajasoma, yeye kasoma. Sasa una vyeti vyako vyote, unahangaika vipi na mtu ambaye hajasoma? Unaishi vipi kwenye idea ya mtu ambaye hajasoma? Na wakati wewe umesoma. Tumia elimu yako sasa ili ulale na njaa.
Kumbe elimu aliyokuwa nayo hamsaidii.
Inamsaidia nini sasa? Yeye anatukana wenzie hawajasoma. Haya, wewe umesoma, unafanya kazi gani? Haya, ni mtangazaji. BABALEVO sio mtangazaji. Haya, wewe umesoma, unafanya kitu gani ambacho BABALEVO afanye? Na hizo dili zote ni BABALEVO ndiye anamsaidia. BABALEVO angesema muache yule mwamba, msingemuona, hata kelele msingezisikia. Mimi wanawaacha tunamwangalia angalia kidogo na mzumu tu basi, namuonea huruma. Unajua kuna mtu anataka kudhihirishia watu umeoa una mke mpaka leo bado umepanga. Ni kosa. Unaambia tunapata hela nyingi, unaishi wapi? Ushaelewa? Unaambia tunajenga, usiwaambia tunajenga, sema najenga nyumba ya tatu. Ndio watu watakuona una akili, useme eti leo ndio unajenga, watu wanakucheka. Mke wako ana kazi nzuri, wewe mwenyewe ndio unapata hela. Hadi leo nyumba, yani mimi nilijua labda unasema tunaenda nyumba ya tatu. Ile ndoa, wakati ndoa inaisha, matokeo mjenge pale pale. Kwa sababu ya maokoto ya siku ya kutunzwa. Sasa mpaka leo hamna nyumba, alafu unatupigia kelele kila siku, oh mimi na hela. Mimi ndio mtu ambaye naokota. Unaokota kweli, hela zinaenda wapi? Haya, mimi hapa siokoti hela nyingi, lakini najenga.
Mjengea mama nyumba Mwanza.
Ndio hicho nachokwambia, onyesha kwa vitendo, usipige kelele. Yaani wewe fanya vitendo, watu watasimama na wewe.
Baadaye tupate lift basi. Nasikia umekuja na mpira bana mkali huku, ujaja kinyonge kabisa town. Na umeokota hela za Wasafi Festival.
Baadaye msihangaike. Anataka kwenda da, gari iko wazi. Unajua ukishakuwa balozi wa Wasafi Bet, cha kwanza lazima uwe na gari nzuri. Cha pili lazima uhakikishe kila mtu anatumia app ya Wasafi Bet ili jambo libadilike. Umeona kama H BABA sasa hivi naongea, najiamini, najihakikishia, nimesimama hapa mbele yenu. Balozi kama balozi, maokoto ya kumwaga. Sasa mimi na wasiwasi gani sasa? Waki download app ya Wasafi Bet, mimi hapa unaonana mimi, unaniambia tu unataka kitu gani ambacho sasa nimevaa hapa. Chochote unaniambia. Achana macheni ya Kariakoo haya. Asikuzuzue. Hii Kariakoo, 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 Kariakoo. Ila hii Kanye West. Kanye. Sio Kanye West nguo alizotoa. Hii nguo alivaa Kanye West. Anatumiaga hizi nguo kila baada ya miezi 6 anatumiwa.